Akizungumza katika tukio hilo, mkurugenzi wa idara ya uwakili wa jimbo la Nyanda za Juu Kusini, Mchungaji Ali Musa, amewasihi waumini kuendelea kushikamana, kudumisha umoja na kufanya kazi ya Mungu kwa bidii, akisisitiza kuwa ukuaji wa kanisa ni matokeo ya imani, mshikamano na juhudi za waumini.
Ili usiwe mtu wa lawama, ingia. Ingia. Natoa wito mtaa wa Iwambi tuingie shambani. Na tunafahamu mbele yetu tuna Njombe Net Event, tunafahamu Sabato ijayo tuna Sabato ya Ujirani Mwema. Hakikisha kila linalokuja mimi ninahusika. Hebu sema mimi ninahusika. Lakini pia unapojihusisha, ninalikumbusha kanisa na mtaa huu, tafadhali lazima tujikite katika uelewa wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hili kanisa linao mafundisho makuu 6 na imani za msingi 28.
Kwa upande wake, mchungaji mwenyeji Charles Mashambo, ambaye amekuwa akiongoza eneo hilo, ameonyesha furaha yake kubwa kwa hatua hiyo, akieleza kuwa ni ishara ya kukua kwa kazi ya Mungu na ongezeko la waumini.
Na ninajivunia sana jambo hili kwa sababu Mungu ameendelea kuinuliwa mpaka kufika viwango hivi vya kutengwa mtaa mpya. Washiriki na waumini wote katika mtaa huu wa Iwambi, naomba tuendelee kumpa ushirikiano kama ambavyo mmetoa ushirikiano kwangu mchungaji anayeingia sasa katika mtaa huu, Mchungaji Jackson Chomo, ambaye atakuwa akichunga katika mtaa huu na mimi nikiendelea kubakia na mtaa wa Mbalizi pamoja na mtaa wa Makedonia.
Naye mchungaji mgeni aliyekabidhiwa kuongoza mtaa huo mpya wa Iwambi, Jackson Chomo, ameahidi kushirikiana na waumini kuhakikisha mtaa huo unakuwa kituo imara cha kuhubiri neno la Mungu, kulea waumini kiroho na kushirikiana kikamilifu katika shughuli za kijamii.
Kwa mtaa wa Iwambi ni lazima tufanye utume. Tufanye utume kweli kweli kweli. Na hapa Iwambi tunataka miaka ijayo michache lenyewe leo ni mtaa kabisa. Na ili livimbe kuwa mtaa ni lazima liite watu. Haleluya. Nani atakuwa tayari kuvaa soksi pamoja na mimi?
Bwana atusaidie. Tunashukuru kwa sababu ya mchungaji Chomo ambaye atakuwa ndo mchungaji atakayelea mtaa wetu mpya, mtaa wa Iwambi. Tunaahidi kwamba tutashirikiana pamoja naye na kazi ya Injili iende mbele. Nitoe wito kwa kila mshiriki ambaye anaunda mtaa mpya wa Iwambi ashikamane na Bwana na hatimaye mchungaji wetu asipate shida, kazi ya Bwana isonge mbele.
Mwanzoni ugumu wake ilikuwa ni kwamba makanisa yalikuwa tufa, yalikuwa mbalimbali, lakini nao kwa sasa makanisa yako karibu, kwa hiyo itasaidia kuwezesha kwa kazi ya Mungu kwa haraka.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.